Guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo sasa nataka niongelee kuhusiana na hii hapa habari ambayo ilitoka Jamii Forum, na huu ni kuna sehemu ambayo ni ya ushauri. Ukimwangalia hapo mwamba ameshika mahela afu anayatupa juu kama vile hakuna tomorrow. Kwa hiyo huyu jamaa aliomba ushauri kuhusiana na mkasa fulani ambao waliopitia, na mimi nitatoa upande wangu wa ushauri wangu, kitu gani ambacho nilitoa maoni yangu, na kuna maoni mengine ambayo niliyatoa kwenye group letu la uwekezaji na UTT AMIS. Anaanza kusema, naomba ushauri. Nilichezea mshahara mkubwa, sasa hivi umaskini nilioutoroka umerudi kwa kasi. Kwa hiyo hapa anaanza mwezi Juni, mwezi wa 6 mwaka 2023 nilipata kazi huko Kigoma, nikilipwa mshahara ukijumlisha na bonus ukijumlisha na madili mengine, alikuwa anaingiza takriban milioni 10 kwa mwezi. Nilipewa mkataba pale wa miezi 6, maana mradi ulikuwa unakaribia kuisha na tayari mkataba wangu umeisha Januari hii. Kwa hiyo hii Januari ya mwaka 2024 mkataba umeshaisha kwa sababu ilikuwa ni miezi 6. Kinachoniuma katika kipindi hiki, sijafanya cha maana zaidi ya kununua gari na eneo la heka 5 huko Morogoro, which is the good thing. Nilibadilisha lifestyle, nikawa naishi kama bilionea. Kila weekend napanda ndege naenda Dar kusalimia ndugu. Sawa? Aya, hii nyingine. Kwa hiyo kitu gani ambacho kipo hapa? Maelezo haya umetoa maelezo mazuri sana, umeweka katika mfumo ambao unaeleweka, short and concise. Yaani ni fupi lakini inaeleweka. Maoni yangu mimi nilielezea, maoni yalikuwa ni marefu sana, lakini hapa nitajaribu na mimi kuweka mafupi ili kila mtu aweze kuelewa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo. Kwa mara ya kwanza ukiangalia hii story au ukiisoma, unaweza ukaanza kumlaumu huyu jamaa ambaye amepitia hili swala. Tena ukamlaumu tu vizuri na ukaanza kumponda ukamwona kama yeye hana akili. Hiyo ndo instinct ya kwanza ambayo watu wengi sana huwa wanaipata. Lakini kwangu mimi ambaye nimekuwa nikiwaelewesha watu kuhusiana na mambo ya uwekezaji muda mrefu sana, nilishawahi kutoa kuna video fulani kipindi cha nyuma, ukiingia kwenye channel yangu ina miaka kama, nahisi saizi itakuwa na miaka kama 3 huko nyuma. Nilishawahi kutoa kwa nini, kwanza nilitoa kuna video moja kwa nini watu wengi ambao wanashinda bahati nasibu. Tunazungumzia hela nyingi, tunazungumzia kama dola milioni 1 kwenda mbele, bilioni 1, bilioni 2 au milioni 500, milioni 300 kwenda mbele. Huwa hawaiwachukui hata miaka 3. Chini ya miaka 3 hawa watu huwa broke. Yaani huwa wana maisha mabaya sana kuliko yale maisha ambayo walikuwa wanafanya nini? Wanapitia. Why is that? Kwa nini hiyo inakuwa hivyo? Sababu kubwa ni moja. Kipindi ambapo watu walikuwa wakiwa wanaishi maisha ya kawaida, wanakuwa hawana, kwanza wanakuwa hawana malengo. Kitu cha pili wanakuwa hawana elimu ya fedha. Kitu cha tatu wanakuwa wameshazoea umaskini. Yaani tumeishi kwenye maisha, tumeishi kwenye umaskini muda mrefu sana. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye kupata hela nyingi kunakuwa kama na mstuko kwenye moyo na kwenye akili kwamba he, inakuwaje napata hela nyingi hivi? Umeona? Kinachotokea ndio inakuja kuwa disaster. Mtu anaenda kufanya maamuzi ambayo mpaka wewe mwenyewe unaweza ukacheka. Kwa kuweza kuja kutoa elimu ya uwekezaji kwa muda mrefu, vitu kama hivi nilishapitia na vitu kama hivi nilishaviona kwa watu na nilishawaelekeza baadhi ya watu vitu gani ambavyo wanatakiwa wafanye. Kwa sababu kitu cha kwanza ukishapata hela nyingi na ambayo hujawahi kuizoea, hujawahi kuwa na mazoea na hiyo hela, kinachotokea ni kwamba kitu utakachowaza wewe ni kimoja tu, ni kufanya matumizi basi. Hamna kingine zaidi ya hiko. Kwa hiyo wewe hautoweza kufikiria kitu kingine chochote kile zaidi ya matumizi. Watu wengi huwa wanafikiria matumizi, yaani matumizi ndio kitu cha kwanza kinachokuja. Kwenye ushauri ambao mara nyingi huwa natoa, nasema kama umepata hela kama hiyo, basi unatakiwa uitumie angalau 10% au 5, isizidi 10%. Kwa mfano kama umepata milioni 100, inamaanisha isizidi 10% ya hiyo milioni 100. Hapo kwa tunazungumzia kama milioni 10 hivi, isizidi, iwe chini hapo. Chukua katumie unavyotaka. Hiyo hela nyingine iliyobaki labda milioni 90, nenda kaiweke sehemu ikae almost miezi 6. Na usio unaweza kutoa. Hata ukienda kuweka kwenye fixed deposit itakuwa vizuri zaidi. Usiweze kuitoa kwa sababu gani? Ukikaa ndani ya ile miezi 6 na ukiona ile milioni 10 utaitumia yote, ikiisha utapata muda mzuri wa kukaa na kuweza kufikiria kitu gani ambacho unaweza kukifanya ndani ya miezi 6 ijayo. Maana ile hela huwa haizidi miezi Yaani izidi hata mwezi lazima iishe. Ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili lazima iishe. Na hivyo tumeviona hivyo vitu vinajitokeza mara kwa mara na vinajirudia. Sababu kubwa ni ya watu kutokuwa na elimu ya fedha. Hiyo ndio sababu kubwa, watu kutokuwa na elimu ya fedha. Kwa sababu gani? Tumeishi kwenye umaskini muda mrefu sana. Kwa hiyo kiasi kwamba mtu ukipata hela tu unachotaka kitu cha kwanza ni kuwaonyesha watu ambao huwapendi na wao hawakupendi, unaonyesha jinsi gani wewe ulivyokuwa na maisha mazuri kuliko wao, which is total wrong. Sio sahihi kabisa kwa sababu hiyo hela ikija inatakiwa ikufanye wewe uwe na maisha bora. Kwa hiyo kilichotokea kwa huyu jamaa ni vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengi sana, na kama wewe inawezekana labda unatarajia kupata pesa nyingi, inabidi uwe makini kwenye hayo mambo yako unatakiwa kuyafanya ili usiweze kujutia kama yeye alivyojutia. Kwa hiyo ukiangalia tu kawaida, yeye anasema kila weekend alikuwa anaenda Dar. Kwa maana yake yule alikuwa na labda Jumamosi au Ijumaa kazi inaisha mapema labda saa 10 au saa 9. Uwanja wa ndege wa Kigoma mara nyingi hauna ndege za usiku. Kwa inawezekana akatoka na ndege ya jioni pale. Sawa, eh? Akaondoka zake, au anaweza ikaa na weekend ndo akatoka na ndege ya asubuhi. Huwa kuna ndege zinafika asubuhi. Akaondoka zake Dar. Akifika Dar anafanya mambo yake. Ikifika Jumapili anarudi. Yaani maana yake ndege tu kwenda Kigoma mara nyingi nauli yake huwa inacheza kati ya 200,000 mpaka 400,000. Inachezea hapo. Muda mwingine unaweza kukuta 200,000, muda mwingine 300,000, muda mwingine laki, hii inachezea hapo. Kwa maana yake huyu kwa wiki alikuwa anatumia zaidi ya 800,000 kwa wiki. Kwa sababu alikuwa na uhakika ndani ya mwezi anaingiza sio chini ya milioni 10. Kwa hiyo hela alikuwa anaiona ndogo sana. Lakini saa hizi mkataba umeisha, amerudi chini, kwa anaona kabisa kwamba I say I fucked up really, really, really hard. Yaani kweli nilizingua. Haya guys. Kwa hiyo sasa kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kama wewe? Matatizo kama haya yanaweza kukutokea hata wewe. Yaani usione huyo jamaa eti hana akili, no. Hata wewe. Unachotakiwa kukifanya kama utakuwa na uwezo basi katika hiyo hela ambayo unaipata, kwa sababu kitu kinachotokea ni kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa lifestyle inflation. Kadiri hela unavyozidi kupata na matumizi yako ndio yanavyozidi kuongezeka. Ni sawa na wabunge, kitu kinachowatokea. Unaweza kukuta mbunge ametoka jimboni kwake, hata uwezo wa kuingiza labda milioni 1 kwa mwezi hawezi. Lakini akishaingia bungeni tu, akishakaa ndani ya muda fulani, akishazoea maisha ya kule yale, utakuta matumizi yake kwa mwezi ni zaidi ya milioni 10. Sawa, eh? Matumizi kwa mwezi ni zaidi ya milioni 10. Why? Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa inatokea hapo ni moja tu, ni kwamba huyu mtu amekutana na lifestyle inflation, kwa hiyo matumizi yake yanaongezeka kulingana na lifestyle yake ambayo ameikuta kule. Okay guys, najua iko kitu nimeshakiongelea na hapa naomba tumalizane na hiki kitu, na washauri wote kama mnahitaji kujifunza njooni, kuna kozi ya UTT-AMIS, kuna kozi ya cryptocurrency, kuna mambo ya uwekezaji wa hisa, bondi, hati fungani zipo na vitu vingi kama hivyo tunaweza tukajifunza ili tuweze kuondokana na hii hali ya umaskini, ili usiweze kufanya makosa kama haya. Hata wewe unaweza kufanya haya makosa. Watu wengi mimi nimewaona, kuna watu walikuwa wanaita nini, kuna sehemu walijenga wakaja kulipwa zile pesa za mafao. Kuna wengine walipwa hela za wazazi wao walifariki, wote yaani wametumia vibaya karibia hela zote hizo. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kawaida ambacho kinaweza kutokea. Kizuri alichokifanya, alinunua gari na alinunua shamba hilo la eka 50, which is a good thing, ni uwekezaji mzuri. Lakini vile vile alitakiwa aende kuwekeza kwenye labda hati fungani, au alikuwa na uwezo kwenda kuwekeza kwenye UTT-AMIS ambayo ndani ya miezi 6 kama hiyo alikuwa anapata milioni 10, alikuwa na uwezo wa kuishi ndani ya milioni 2 au yes, alikuwa na uwezo kuishi katika milioni kwa Kigoma, yani milioni 2 ni nyingi sana, unaweza ukaishi hata kwa milioni 1 na ukatoboa. Hata 500,000 unaishi nayo na ukatoboa. Umeona? Alikuwa na uwezo kuishi maisha hayo akatoboa. Kwa hiyo almost karibia milioni 5 angekuwa na uwezo wa kuweka kila mwisho wa mwezi. Sasa hizi angekuwa na hela nyingi sana ambayo angeweza kufanya vitu vingine. Okay guys, have a nice day.